Sasa wewe unapokimbilia ni wapi? Ulifikiri kwamba sijakuona? Nimekuona tokea unapiga miguu kule. Unafikiri kwamba sijui sasa hivi unapitia hali ngumu ya maisha? Nilikusitiri, nikakuweka nyumbani, nikakubali nikuoe sasa uweze kuwa mke wangu. Lakini angalia ni nini ambacho kinachoendelea. Ukakimbia, ukaanza kunifanyia na visa vya hapa na pale. Hata nilijitolea kama mwanaume ambaye anataka kukaa na mwanamke. Huyo mwanamke niliyepata ni nusura ya matatizo. Yaani amenikalia kooni kila wakati. Yeye ndo anaamua ni nini ambacho anataka kukifanya kama mama mfalme wa nyumba. Leo mimi hata leo natembea kifua mbele kwamba nimetoa matatizo nyumbani kwangu. Maua. Kiburi chote na jeuri yote na bado huna mahali hata pa kuishi. Nasikia unasaidiwa huko na umepata kazi ya ufagizi sijui katika ofisi gani. Ndo zile dharau na jeuri ulizokuwa unaniletea hapa.
Sikiliza nikwambie Arthur, tena wewe babu goi goi mkubwa, nilipoteza muda wangu sana kuweza kukaa nyumbani kwako. Ni bora nisaidiwe kuliko ningeendelea kukaa pale. Una kitu gani cha kuweza kunifanya mimi nikakaa pale? Hebu niambie, una nini zaidi ya iko kichwa chako kama kirungu cha kulia hata mapanya huko? Hebu niambie, eti Maua unakimbia sijui nini. Nikukimbie wewe mwenye sura utasema giza la motoni. Unataka kusema kitu gani? Umetanda weusi kama vile sijui ni ukungu wa wapi. Unataka kuniletea ujinga? Niache na maisha yangu, sijakuomba chochote. Tafadhali hebu tuheshimiane. Unaponiona mahali sio lazima uniongeleshe. Haina maana wewe kila unayemuona umuite Maua, Maua. Unanijua wewe?
Sasa si bora hata mimi hasa nimetanda, lakini ni mwanaume. Wewe umejiona? Yaani hapo ulipo, jinsi ulivyobabuka na kuzeeka, ulipokuwa unakaa pale na kupa chakula cha bure, unaleta kiburi na balaa za kutosha, wakati mtu mwenyewe kumbe hata kujiweza ujiwezi. Ulikuwa unatingisa kiberiti kila popote unapopaona. Nikafikiri basi mtu anayetikisa kiberiti ni mtu mwenye akili timamu. Ah, kumbe nakutana ni zimwi. Zimwi ndo ambalo lilikuwa linatikisa kiberiti. Sasa sikiliza nikwambie Maua, kama unafikiri kwamba mimi nakula vibudu, sili vibudu. Na hata sasa hivi ninavyoendelea, pesa ninayo na maisha namna gani ya kuweza kuishi pia naweza, na nisikuone hata nje ya nyumba yangu ukiwa unazengea zengea, kwa sababu sasa hivi ninavyozungumza, Maria wangu ni mwanafunzi.
Yaani mimi niwe mjinga, nataka kurudi kwako? Nimesahau kitu gani? Kuna kitu gani ulichokuwa unanipatia pale? Zile shida za hapa na pale, na wewe unataka kujidai katika watu wenye maisha mazuri, eti hata na wewe upo katika maisha mazuri. Mwanaume wewe, ngozi zenye maisha mazuri zinafahamika. Kwanza ukiitizama yenyewe inakupa tumaini. Wewe sikiliza nikwambie Arthur, utawadanganya wapumbavu wengine, lakini hutonidanganya mimi Maua. Nimekaa nyumbani kwako na tabu za pale nyumbani kwako nazijua. Sasa kwa taarifa yako, mimi nadhani wewe uende tu na shughuli zako, na popote utakaponiona, tafadhali achana na mimi, kaa na mimi mbali kabisa, kwa sababu siko tayari kabisa kuweza kurudia vibudu. Wewe ni marehemu tena mtarajiwa, na hakuna mtu ambaye atakayenifanya chochote. Nimesha kuambia sasa.
Jua litakuchakaza na bado mimi na wewe, nani anaonekana kibudu? Wewe ndo kibudu, tena kibudu kilichochakaa. Hebu nenda zako bwana. Tena inabidi uvimbe kwa kuitwa na Asa. Mwangalie kwanza, eti mtu mwenyewe anayejidai sasa hata ana maisha bora. Mtu mwenyewe amebabuka, hata mafuta yenyewe yanaonekana ni gharama kununua.
Mchungaji, maombi yako naona kama vile maombi ambayo yatanibariki mimi Gracious na kufanya mambo yangu mengi yaweze kwenda vizuri. Nimesikia hata maombi yanaweza yakafuta kila kitu, hata dhambi pia, hata kama una magonjwa, maombi yanaweza yakaondoa. Mchungaji, nimekuja hapa kanisani kwa madhubuti kwamba niweze kuondoa kila kitu nilichokuwa nacho. Yaani sisemi, sikatai,
Mimi ni mlevi sana kupita maelezo, yaani gracious, na ulevi mwingine ni wa wanawake. Mchungaji, unajua sisi ni wanaume, unapokuwa unaona tu hivi macho yanavutika na kutaka kutizama, kuangalia kwa makini, lakini huko ndipo ambapo tatizo lilianzia mchungaji, na ndio maana niko hapa ili niweze kuachana na hao wanawake, na pia kama kuna chochote ambacho wameniwekea mchungaji, kiweze kusafishika na niweze kukaa katika misingi inayotakiwa. Ngoja nikwambie, Mungu ana makusudi makubwa sana na wewe kuweza kufika hapa katika kanisa hili. Najua ya kwamba yawezekana kuna kitu ambacho unachopitia ambacho hutaki kunieleza, lakini katika macho yako kunaonekana kuna kitu ambacho kinachokutatiza. Ngoja nikwambie, naweza nikakuombea maombi, lakini kabla haujapata maombi ya kiroho, kumbuka maombi ya kimwili ni lazima yaweze kupita. Nitakuponya kiroho, lakini yuko daktari mwingine wa maswala ya kimwili, kiakili na changamoto yoyote ambayo unapitia katika maisha yako. Nitakusaidia wewe kuweza kuweka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu na aweze kukufungulia katika kila kitu ambacho unachokifanya na kukupatia ujasiri katika hiko kitu ambacho kiko ndani yako ukapate kukitoa. Na kuelewa mchungaji, hayo yote mimi nimeelewa vizuri, lakini mimi nataka uombee. Nimesikia kuna yale mafuta, kuna yale maji ambayo ukinywa yanasafisha, hata kama damu ilikuwa imechafuka yanaweza kusafisha na kukufanya ukawa msafi. Nikwambie tu mchungaji, mimi nimeanguka katika dhambi, na hivi tunavyozungumza, mchungaji wangu, huyo mwanamke ambaye nimeanguka naye katika dhambi ameungua, ameungua. Mchungaji, ni siri kubwa sana nakupatia. Hakuna mtu mwingine ambaye naweza nikamweleza hayo na akanisikiliza zaidi yako. Sijui ni wapi pa kuanzia mchungaji. Wakati mwingine nimeona kabisa nikiwa napoteza maisha yangu, zawadi ambayo Mungu amenipatia. Mchungaji, naomba unipe maombi, safisha kile ambacho kinanisumbua, naomba ukiondoe kile ambacho kinanisumbua tafadhali. Yawezekana lugha ambayo nimezungumza ikawa ni lugha ngumu sana kwako, lakini nilikuwa najitahidi kuweza kukuelimisha. Sikatai, maombi yangu na kila kitu ambacho ninaweza nikawekeza katika roho yako, nina uwezo huo, lakini changamoto inakuja. Nitakutibu kiroho, lakini unahitaji daktari ambaye atakutizama, sio wewe kwa kusema tu kwamba umeungua ama mwanamke uliyekuwa unatembea naye kwamba ameungua, lakini pia wewe ndani yako unatakiwa utoke na kwenda hospitali ili ukapate kuchukua vipimo na kuhakikisha kila kitu ambacho unachokisema kama ni kweli, ujue ni namna gani ya kuweza kuishi kulingana na huo ukweli ambao uko nao. Mimi kiroho nitakusimamia kabisa na kuahidi, kijana wangu. Mchungaji, mchungaji wangu nisaidie, napitia wakati mgumu. Huko unakosema siwezi kwenda, hata nifanyeje? Nimejaribu kwa miguu yangu mwenyewe, lakini naona siwezi kabisa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika.
Haya mambo ninayoyasikia Daudi ni ya kweli? Daudi, haya mambo ninayoyasikia ni ya kweli? Haka katoto kadogo uliko kaeka huku ndani ndio wewe unataka kukaoa? Daudi, Daudi, wewe ni mtu mzima, inabidi utafute watu wazima wenzako wa kuendana nao. Alafu huyu mtoto hata ulimpata na hata hujamleta kwenye ukoo, tukaweza kumfanyia mambo ya tamaduni zetu na akaweza kuelewa tamaduni za baba yake ni zipi. Eh? Ni nini ambacho kimekupata Daudi? Unajua, wakati mwingine nilifikiri kwamba hayo ni madharau. Sasa unaanza kazi ya kunidharau wakati mimi niko baba yako mdogo pale, naweza kufanya mambo yote. Daudi, wacha hiyo kichwa yako ngumu. Inabidi wakati mwingine uweze kuwasikiliza watu wazima kile ambacho wanachokisema. Unanielewa vizuri Daudi?
Nimekuita hapa. Ni nani aliyekuita hapa?
Baba mdogo, baba mdogo, baba mdogo. Mtoto gani? Alikuwa ni wa kwako? Nilikwambia kwamba kuna sherehe ya mtoto inayofanyika, unataka kuma associate na mambo yako ya kishirikina. Sikiliza nikwambie, hutonipangia maisha yangu ni nini cha kufanya. Unanisikia? Wewe kama maisha yako yanaenda vile yanavyoenda ni wewe, lakini sio unakuja huko ulikotoka eti ba mdogo nataka nifanye hivi, nataka ba mdogo gani? Sikiliza nikwambie, mimi ndo ninayeamua maisha yangu. Hako katoto kadogo unako kaita katoto kadogo ni mke wangu, anaitwa Claudia, na nataka umheshimu. Wewe kama baba mdogo umekuja huku mjini, muheshimu mke wangu. Unaona huwezi kumheshimu mke wangu, hii sio sehemu yako ya kuweza kukaa. Nimemaliza na sitaki unipigie kelele.
Yaani tatizo lako Daudi, unakuwa na karoho kagumu. Sisi kama watu wazima huwa tunakwambia, huwa tunakueleza. Unakumbuka yale yaliyotokea kwa yule mke wako, tulikwambia pia na kukueleza, lakini kwa sababu umeamua kuweka kichwa chako kigumu na roho yako ngumu, basi unayapeleka mambo yako vile unavyotaka. Na mimi kama baba yako mdogo huwa nakaa na kutizama, lakini katika safari hii nikasema hili jambo haliwezi kukaa na kutizama kwa sababu watu wanakuogopa. Lakini mimi nikajitoa kimasumasu ili nije nikueleze ukweli wa mambo, nije nikueleze kwamba hicho kitu unachokifanya kwa kweli kitakuumiza. Hawa watoto wenye nguvu, sisi tayari tumeshazeeka. Hebu jiangalie wewe na yule mtoto eh? Atakuja, atakimbia, atakwenda kwa mwanaume mwingine, na utabaki hapo Daudi ukigaragara na makamasi.
Nimeshakwambia wewe una matatizo mangapi? Una matatizo mangapi ba mdogo? Umeyatatua matatizo yako, umeyafuatilia matatizo yako, yaani unakuja unajidai sasa unamjali Daudi. Kuna mtu alishawahi kunijali mimi? Sikiliza nikwambie ba mdogo, wewe ni mtu mzima, hutakiwi kuambiwa kitu chochote. Unatakiwa ujiongeze ndani ya kichwa chako na ufanye yale yaliyoko msingi. Wacha kuanza kunifuata na kuniambia Daudi kimepanda kimeshuka, Daudi sijui nini, Daudi. Wachana na mimi kabisa. Nimeshakwambia, nimeshakwambia, hakuna kitu ambacho kitabadilika. Yule mwanamke unayemwona pale ni mwanamke ambaye amekamilika, ni mke wangu mimi, tena ni pambo zuri la maisha yangu. Daudi mnaye muona sasa hivi angekuwa amekufa kitambo, lakini kwa sababu ya yule mwanamke bado yuko anapumua, na hakuna mtu wa kuniambia chochote. Umenielewa mjomba?
Yaani baada ya mimi kuongea na wewe na bado tena unaondoka. Hebu niambie, ni kitu gani hicho ambacho unaenda kukifanya ambacho kina umuhimu sana kuliko wewe kukaa huko nyumbani na kufanya shughuli za nyumbani? Najua kwamba hupendi kufanya shughuli za nyumbani, lakini kuna wakati inabidi uelewe hizi shughuli za nyumbani hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzifanya zaidi ya wewe. Sikiliza nikwambie, yawezekana ndugu yangu alikuacha huku nyumbani bila mwenyewe kujua ni mtu wa namna gani ambaye anamwacha huku nyumbani, bila mwenyewe hata kufikiria kwamba huyu ninayemwacha huku nyumbani atakuwa ni kwa maslahi yangu ama ni kwa maslahi yake mwenyewe. Sasa sikiliza nikwambie binti, nitakwenda kukaa na kuongea na Mawazo, nimwambie haya yanayoendelea, kwa sababu atakuta umeleta mume mwingine na kila kitu ukaweza kukichukua huku nyumbani.
Shangazi, mimi nadhani ungeniacha tu niende na shughuli zangu nisije nikakukosea adabu. Mawazo anajua ni wapi ninapoelekea. Sasa kama wewe utaenda kumwambia Mawazo, mimi hata sijali. Nenda kamwambie, kwa sababu hapa penyewe Mawazo anatuangalia masaa 24. Na wewe alishasema uondoke. Sijui ni kitu gani ambacho unakuwa unakifanya hapa nyumbani kila wakati unarudi. Mimi nadhani ungetuachia mimi na Eric tuweze kufanya kila kitu. Umeshazungumza mambo yote unayoyataka. Sasa ni wakati wetu sisi kuweza kufanya yale tunayotakiwa kuyafanya. Na mimi unavyoniona sio mjinga. Sio kwa sababu kile wakati umekuwa ukinigombeza, umekuwa ukiniambia hivi nikawa na nyamaza, ukafikiri kwamba mimi ni mjinga ama siwezi kukujibu ama ni hapana, ni heshima tu ya utu uzima. Lakini mtu mzima wewe uendi kwenu, uendi kwako, watoto wako, familia yako inakusubiri.
Haya ya Mawazo niachie mimi.
Naona sasa hivi umeanza kuota mbawa, umeanza kuota mbawa. Mawazo hajui ni kitu gani anachokifuga. Sasa hivi una nguvu hata za kuweza kunifukuza. Mtoto mdogo unakosa adabu, unakuja kuolewa na watu wazima na bado unamtukana dada yake Mawazo, si ndio? Catherine, nikwambie tu, haya ni mambo ya kifamilia. Leo au kesho, kama familia tunajua ni namna gani ya kuweza kumtetea na kumwondoa Mawazo kule alipo. Wewe unajua nini? Unajua nini? Ukasimamia biashara gani ambazo unazozijua? Hivi unafikiri sijui kitu chochote kuhusiana na Mawazo? Najua kila kitu. Sikiliza nikwambie, we binti, salama yako ni wewe kuondoka na kurudi kwa yule shangazi yako asiyekuwa na akili, kwa sababu naona amekurithisha akili alizozibeba.
Wacha nikwambie shangazi, kama unataka kuungana naye, nenda kaungane naye kwa sababu mnakuwa mnaelekeana. Lakini mimi Mawazo sitomwacha, ni mume wangu na nimekubaliana na kila kitu ambacho kinatoka kwa Mawazo. Wewe kama ni ndugu yake Mawazo ambaye mnaelewana sana na Mawazo, angekuwa amekuajiri na kukuweka humo ndani. Lakini ni nani yupo? Ni mimi nipo. Unajua kwa sababu gani? Mawazo hajawahi kumwamini ndugu yake hata mmoja, na unatakiwa ulielewe hilo. Na angekuwa amekupa kila kitu na kukueleza kila biashara aliyokuwa nayo, mbona unarudi unakuja kutuuliza sisi tuweze kukupatia kwamba maelezo biashara za Mawazo ni zipi, wakati ni kaka yako? Ina maana hakuamini. Nenda tu nyumbani kwako, kwa sababu hayo unayoniambia hapa hayaniingia akilini. Tafadhali achana na mimi, we ni